Nilisema nikirudi na kuambia lazima hapa ndani pageuke msiba. Kwa hiyo huyo kakaangu yuko wapi? Manake huu msiba ninaotaka kumpatia ni msiba mzito kweli kweli. Ajiandae. Manake mimi muda wa kupoteza kwanza sina. Umesikia wewe Bi Kikongwe? Ndo nimerudi kama hivi. Kwa hiyo kakunyate virago virago vyako vyote. Kuanzia leo sikutaki katika hii nyumba. Unasema haunitaki katika hii nyumba? Wewe ndo umenileta hapa kwenye hii nyumba. Usinichezee wewe. Sina mahali ambapo ninakwenda. Kwanza kakako amesha kufukuza. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Yaani unakuja kutupigia kelele wakati ulishafukuzwa. Hebu ufanye utoke pumbavu, na ukishafukuzwa ufukuzike. Mwangalie kwanza. Fanya utoke kimya kimya, kwa sababu hii nyumba ambayo unaigombania, hii nyumba sio ya Dorian, hii nyumba ni ya Imelda, mtoto wa kakaangu. Na kwa taarifa yako, nenda kamuulize Dorian vizuri, kama bado kabakiza akili zake hata kidogo, atakwambia hii nyumba ni ya nani. So unakaa unang'ang'ania ng'ang'ania tu hapa. Haya, ufanye utoke. Na kwa taarifa yako, kwenye benki hakuna pesa ambayo inatoka, kwenye kampuni hakuna kitu kinachotoka, wala hapa nyumbani hakuna kitu ambacho kinatoka. Mkatafute nyumba mpange huko mkae. So mna kazi ya kumnyanyasa mwenye nyumba, mimi nikae naye, alafu nyinyi mna kazi ya kukaa mnang'ang'ania hapa. Mtoke, mfanye mtoke. Na huyo kakangu mwenyewe namtafuta. Leo ndo mtajua mbivu na mbichi. Na hapo nje nimekuja na askari. Mtoke takataka wakubwa nyie. Unasemaje nyumba ya Imelda? Imelda gani? Nyumba gani iwe ya Imelda? Kile kitoto kidogo kiwe na nyumba eh? Wewe umewahi kuona wapi kitoto kidogo kina nyumba eh? Baba yake yuko hai. Kwa nini mtoto awe na nyumba eh? Nani amempa hiyo nyumba? Usinichezee mimi cheusi chekundu, na hapa nimesema sing'oki. Yaani hata ulete greda lije linibebe, hakuna mahali ninapokwenda. Nimekwambia fanya uondoke dada, fanya uondoke, fanya haraka uondoke, kwa sababu hata hivyo virambachuka vyako hautotoka navyo humu ndani. Kwa taarifa yako, kaa hapo, tulia tu, tulia kimya, nakwambia. Nitawafunga mateka nikawafunge nyinyi mbuzi. Mna kazi tu mnajitandaza tandaza kwenye nyumba ya Imelda. Imelda mwenyewe mmemtoa. Yaani umemfanyia figisu mtoto wa kakangu kama nini? Umemharibu babake ubongo na mtoto ukamfanyia figisu. Ulifikiri nitakuacha mimi? Nilikwambia nikija nakuja yani kama mtu mwingine, na nitakuja kama kitu ambacho hautokaa ukielewe. Ina maana muda wote huo mlikuwa mnanichezea cheusi chekundu. Mlikuwa mnanichezea cheusi chekundu wewe na huyu kakako. Ukaacha mimi nikatumia nguvu zangu nyingi kwa huyu Dorian, kumbe Dorian mwenyewe ni takataka tu. Hana shughuli yoyote. Wewe unanichezea mimi. Nakwambia kama ni mchezo umetumwa, yani hapo ulipotumwa sio sahihi. Nenda kawaambia wafanye kitu kingine, kwa sababu mimi nina akili zangu na mpaka nimefika hapa nimefika kwa akili zangu. Waacha usiniambie una akili zako. Hizo akili zako uliziacha basi chooni, ukaja mwenyewe na mwili wako na kichwa chako kama bengelu. Eh? Unakuja tu unatembea tembea kwenye majumba ya watu. Yaani hata kuchunguza kwenyewe unaonekana mwanamke uchunguzi. Wenzako tukiendaga kwenye nyumba tunaanza kwanza kula na kipofu ili tujue kila kitu kinakaa wapi na kila kitu kinahusiana na nini. Wewe unaingia tu, unaingia kichwa, miguu, mikono, makalio, kila kitu, yani unaingia unakuja unakaa. Alafu unaanza kuleta vurugu. Hata bosi wako mwenyewe hujamjua. Kumbe bosi wako mtoto, wewe una kazi ya kupambana na baba. Hebu toka bwana, nitolee upuuzi hapa. Askari, fanya uingie uje ubebe huyu takataka tupe huko nje.
Aro mama, utatoka ama nikutoe na kibao ama teke unataka kabisa uondoke nalo? Fanya utoke. Bosi ameshasema toka nje, na vibali vyote vinaonyesha nyumba sio ya kwenu. Mna kazi ya kung'ang'ania kwenye majumba ya watu. Yaani badala mjenge majumba yenu, mna kazi ya kung'ang'ania majumba ya watu. Fanya toka nje, fanya haraka kabla sijakushika Tanganyika jeki wewe, ha? Ama mpaka nikuburuze, nikuburuze wewe. Mwangalia umekaa macho wizi wizi tu.
Na wewe umelipwa ama na wewe unataka hii nyumba? Maanake unavyoonekana na wewe unataka hii nyumba eh? Umelipwa wewe? Nimesema siondoke hapa. Kwa taarifa gani? Nani ambaye amenipa taarifa mimi ya kuondoka eh? Wewe unanipa taarifa mimi ya kuondoka?
Umesema utoki mama, utatoka kwa nguvu. Nakwambia nitakuburuta mpaka nikufikishe pale kituo cha polisi, alafu utakwenda kufahamia pale ni kwa nini umefukuzwa katika hii nyumba. Umesikia? Kumbe mnakuja mnakaa kwenye nyumba ya watu, hata matajiri zenu hamwajui, mnaleta tu kiburi, ha? Nimesikia na wewe uliua mtoto. Sasa sikiliza nikwambie, sheria itafuata mkondo wake kwa makosa yote ambayo umewahi kufanya. Aliyekuambia uje tena hapa ni nani? Si nilisha kufukuza wewe, eh?
We mshirikina, si nilikufukuza? Nilikwambia sina undugu na wewe na nikakufukuza kwa sababu ya kumnyanyasa mke wangu. Leo umekuja hapa, umekuja kufanya nini? Eh? Au unanitafuta tu maneno nikupige nikuumize, alafu uanze kusema oh, nilikupiga na kukuumiza na kuanza kushtaki. Unamkaribisha shetani ndani ya maisha yangu.
Dorian Gonzale, nahisi umenisahau. Mimi ni dadako Chantel, na kama haunikumbuki nitakukumbusha kwa lazima. Sasa sikiliza nikwambie, toka ndani ya hii nyumba. Hii nyumba sio ya kwako. Hii nyumba ni ya Imelda, na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi wa Imelda. Kama ambavyo ulivyoniandika katika signature zako, ndivyo ambavyo nimekuja hapa. Kwa hiyo akili utaenda kuipatia nje. Na hisi sasa mnafanya mambo ya cheusi chekundu. Kwa hiyo mimi nimeamua akili utaipatia huko nje. Toka kakangu, toka. Toka, akili zikikurudi ndo utajua mimi hapa ni dadako na utarudi nyumbani kwako muda na wakati wowote. Lakini sitaki uje na ili gube gube, utaliacha huko na we ndo uje. La sivyo cha moto utakiona.
Mpaka nikuumize, mpaka nikuumize ndo utajua wewe ni nani. Eh? Maanake una kazi ya kuparamia paramia watu tu, unaparamia watu. Nimeshakwambia sina undugu na wewe, unaniambia dadako, dadako, dadako gani? Sikufahamu, sikujui, nenda. Kwani hata kama dadangu ni mke wangu wewe? Ni mke wangu? Hebu fanya utoke bwana, fanya utoke chumbani kwangu, alafu krup krup, so unakuja tu chumbani kwangu.
Wacha nikwambie Dorian Gonzale, sikiliza nikwambie, tena unisikie vizuri, uniumize, una uwezo wa kuniumiza? Yaani hapo nje nimekujazia polisi kama wote, yaani uweke tu mwi uone nitakavyokutetemesha. Yaani nitakutetemesha tu, utasahau ndugu ambao mimi na wewe tunao, kwa sababu wewe umenitaka kwa ubaya na mimi nakuja kwa ubaya. Fanya utoke uende ukamfuate yule kifaruande mwenzako kule nje.
Wow, umefanya kazi nzuri sana sana. Nimependa kazi yako na nimeona files namna ambavyo umezipanga kulingana na kampuni and then umezipanga kulingana na majina, yani herufi. Mtu unajua kabisa nikitaka faili fulani, where should I got it? Kwa hiyo mimi nimependa namna ambavyo umepanga na najua utaendelea kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo lile suala lako la kusoma umewahi umelifikiria kwenye akili yako ama bado unasubiri mpaka labda ujifungue then ndo usome?
Boss, mimi niko tayari muda na wakati wowote kwa sababu hii mimba hainisumbui. Ni kitu ambacho naweza nikafanya nacho kazi bila kuwa na tatizo lolote lile. Kwa hiyo mimi sioni shida na wala kufanya kazi ama kwenda shule wakati nikiwa mjamzito. Niko tayari boss.
Ni vizuri kuwa tayari muda na wakati wowote, na hiyo ndo nguvu ambayo tunaihitaji hapa ofisini. Najua wewe utanifanyia kazi nzuri sana na nakuhitaji sana katika hii ofisi.
Nakushukuru sana bosi wangu, asante sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka. Shangazi Kipusa, usinifukuze bana. Mimi sitaki kuondoka nao Shangazi Kipusa kwa sababu mimi nilikuwa silogi. Alafu mimi sija kukosea adabu Shangazi Kipusa. Sina mahali pa kwenda Shangazi Kipusa, na huko tumboni nina katoto. Nina katoto kananipiga mateke. Hey, Shangazi Kipusa, nisamee Shangazi Kipusa bana. Wewe unanifanyia mchezo wakati mimi niko kazini. Yaani unanichezea chezea, unaona kama umepata dude la kuchezea vile. Haya, toka na wewe twende. Wewe nitakuacha, lakini siku ukinigeuka nitakufanya kitu ambacho haujawahi kufanywa. Alafu sikiliza nikwambie, nimekuonea huruma kwa sababu tayari una kiumbe tumboni. Mimi huwaga sipendi kumtesa mwanamke ambaye ana kiumbe tumboni. Kwa hiyo wewe twende, tutarudi baadaye. Asante shangazi tajiri. Yaani mimi nakupa manyota shangazi, nakupa manyota au nikusaidia kuwafurusha? Yaani niwasukume mpaka pale barabarani kituo cha daladala. Shangazi. Wewe sasa hivi ni shangazi manyota, shangazi tajiri. Yaani wewe shangazi una ningekuwa tajiri kama wewe shangazi. Yaani mimi ningeringa. Hivi we Dorian, we ni mwanaume wa aina gani? Yaani unafukuzwa na dada yako nyumbani kwako na wewe unaondoka kutu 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 unanifuata. Sasa tunaenda kukaa wapi? Dorian, una nyumba nyingine? Labda tukakae huko. Maana hapa naona sasa mambo yameshakuwa mengi. Wewe kumbe mali zote ulimwandikia mtoto wako. Wewe unaandikaje mtoto wakati wewe mwenyewe bado uko hai? Angalia sasa mambo yalivyotugeuka. Tunaenda wapi sasa? Kumbe mimi napigania kitu ambacho hakipo jamani.
Mtoto gani mke wangu? Mbona mimi sikumbuki kama nina mtoto jamani eh? Wamechukua tu mali zangu, wameamua kunidhulumu.
Na mimi sina mahali pa kwenda kupigania, eh? Ama twende mahakamani tukashtaki tuanzishe kesi. Hey, kadi zangu za benki sasa ziko wapi?
Kadi za benki wapi, taira mkubwa wewe? Jana nimeenda benki, nimekwenda kutoa pesa na hakuna kitu chochote benki. Yaani benki zote ni safi, eh? Yaani benki nimeingiza ile nyingine, nimeambiwa imekuwa imefungwa, eh? Nimekazana nimekazana pale, hakuna chochote. Halafu unajidai benki. Benki gani wewe? Yaani unaacha dada zako na watoto wakutawale kweli? Hapo angalia sasa tunavyoenda kuishi maisha ya shida. Nakwambia nitakutelekeza hapo, nikuache mimi niende na shughuli zangu nyingine.
Wameniibia basi. Nilikuwa na pesa nyingi benki na mamilioni ya pesa. Hey, watakuwa wameniibia jamani. Kwani wameniibia mamilioni yangu jamani?
Yaani we taira, hiyo dawa ambayo nilikupa wewe, bora ningekumaliza kabisa, nikuue nikuondoe katika hii dunia, kwa sababu hata sijui ni kitu gani ambacho unakifanya. Yaani nimefanya kazi ya bure siku zote,